Yes, my good people, William Ruto na Kimani Ichungwa guys wameanza kuweka deal ambayo pia wata make sure wana approach wa Kenya na Mountain. Unafaa uelewe William Ruto akubaliki Mountain, Kimani Ichungwa akubaliki Mountain. So saa hizo wamepanga deal, na kwa hiyo deal ndio nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wamejipanga ili kuweza kuwa approach Mountain sana sana. Unaona? Kwa sababu guys, leo William Ruto na Kimani Ichungwa walikuwa pale Kayole. Na nataka nikuonyeshe hiyo secret ambayo wameweza kupanga. But kabla nikuonyeshe guys, kuna kitu inanishangaza hapa, but I want you also to try your level best and answer me at the comment section. Juu guys, vitu naona zikifanyika hapa nchini Kenya, it is like hatuna deputy president. Hatuna deputy president of the Republic of Kenya. Kwani kumetulia kabisa, hakuna deputy president. Yesterday, Rigathi Gachagua, William Ruto, Uhuru Kenyatta and Kithure Kindiki, the deputy president, walikuwa pale Embu. But guys, chenye li happen, William Ruto pia bado anaendelea kutafakari kitu ambacho kiliweza kufanyika pale Embu. Kwa sababu guys, nataka nikuonyeshe vitu viwili ambazo niliweza kuwitness pale Embu kwanza hapo jana. Juu guys, kama huyu ni Rais William Ruto, anaitwa mwizi, anaitwa mkora, wakati ambapo alikuwa ameboda gari anaishia, anatoka pale Embu, ana exit hiyo compound mahali ambapo hizo shughuli zilikuwa zinafanyika. Na kitu kingine guys, William Ruto wakati ambapo walikuwa wana recognize uwepo za wale viongozi ambao walikuwa pale, wakataja watu wote, lakini wakati ambapo walitaja Uhuru Kenyatta, wakataja the former deputy president Rigathi Gachagua, shangwe na vigelegele zilikuwa pale. Wakati ambapo walitaja William Ruto na Kithure Kindiki, kulikuwa kumetulia kabisa.
Excellency, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, our Deputy President, Professor Kithure Kindiki.
Moment also to recognize our former Deputy President is also here. Thank you. Kindly, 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 kindly.
So hapo hivyo nikashindwa nini inaendelea hapa nchini Kenya. Wakenya wameamua ama vipi? Ama Mount Kenya imeamua ama vipi? Hapo ndo nimeshindwa guys, nimeshindwa kabisa kutafsiri hapo. Is it that William Ruto anaishia 2027 hataweza kuwa rais wa Jamhuri la Kenya? Na wakati ambapo guys Rigathi Gachagua alikuwa ana exit ilikuwa tu maajabu guys, ilikuwa tu maajabu. Umeona? So I don't know nini inaendelea kufanyika hapa nchini Kenya.
Watu wamekataa William Ruto. Mount Kenya washajamu. Unaona? But sio hiyo ndio video tunataka tuingililie, tufanyie analysis ya siku ya leo. Siku ya leo tunataka tuangalie William Ruto alikuwa pale Kayole. William Ruto alikuwa pale Kayole na alikuwa na mwandani wake Kimani Ichungwa, ambaye pia tunaamini ya kwamba ndio saizi kusema ndani ya serikali ya William Ruto. Unajua saizi William Ruto anakaa ni kama ana deputy president. Sijui kama unaona watu wangu. Juu Kithure Kindiki we guys. So guys, William Ruto alikuwa pale na wakawa wanapanga njama fulani na Kimani Ichungwa. Wakati ambapo Kimani Ichungwa aliingia kuongea, ndio aliweza kuachilia hiyo deal ambayo walikuwa wamepanga. You want to just to listen then niweze kukutafsiria nini ilikuwa inamaanisha kwa hiyo clip. Hebu sikiliza.
Nilifikiria vile Sakaja anasema tunaenda Catholic yenye iko hapo CBD, nikasikia ni Soweto. Sasa nikauliza rais, jameni, Soweto tutafika leo? Akaniambia kwa imani tutafika, sababu hata jana nikisema kwa imani ilikuwa ni kwa imani. Rais alikuwa aende Kericho, kanisa la Full Gospel, lakini kwa imani Mungu akapanga maneno yake tukajipata hapa. Na mimi Mheshimiwa Rais, najua hawa washirika wa kanisa la Katoliki ni watu wa imani, na vile Biblia inatuambia in the book of Hebrews 11 that faith, mambo ya imani, is confidence, or rather is having confidence, and also having confidence in those things that we hope for, and assurance or conviction in the things that we cannot see. Ya kuwa tukiwa watu wa imani tunaamini mambo ambayo tunatarajia. Vile hapa rais, nimesikia watu wanatarajia barabara na wako na imani sababu umefika, hata kama barabara ni mbovu, wako na imani watapata barabara safi. Huo uwanja wa Jacaranda ambao governor ameongea na nimesikiza kwa makini, na wakati nilikuwa hapa Mheshimiwa Rais, niliangalia JPC nikaona hii group ya JPC, hawa wadogo na wale wakubwa, girl child walikuwa wengi sana, kijana alikuwa mmoja peke yake. PMC, JPC ni ya huko kwetu kwa PCA. PMC. Mheshimiwa Rais, wakati governor ameongea mambo ya elimu, huo uwanja wa Jacaranda anasema vijana wengi na hasa ni the boy child wanapotelea kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo mengine machafu, lakini tuko na imani that what we cannot see today, tuna imani ya kuwa hiyo shule governor ameongea itaweza kufanyika kwa uwanja wa Jacaranda, uwe sio uwanja wa madawa ya kulevya, ni uwanja wa elimu na kuwapa mambo ya matumaini vijana wengi wa hapa kwetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nimefurahi kujumuika na wewe hapa na niwaambie Wanakatoliki tunawapenda sana, na vile baba parokia amesema, hata barua ama salamu ulizopata rais juzi kutoka kwa mabishop wetu wa Katoliki, yote hayo tunakushukuru, you have taken them in your stride. Na vile governor amesema, sio ati Wakenya wanakukimbiza na miaka 2 na kumekuwa na marais wengine. Wakenya pia ni watu wa imani, wako na imani. Wewe uko na nguvu na uwezo wa kubadili maisha ya Wakenya. Kwa hivyo tutaendelea kukimbiza wewe. Hujakimbizwa, tutakukimbiza, utasalimiwa, na wewe fanya bidii zaidi mpaka yale mambo uliambia Wakenya yatimie, na sisi kwa bunge tutahakikisha ya kuwa tunakupeleka mbio ili utimize yale mambo uliwaahidi Wakenya, na tuko pamoja na wewe kushirikiana kwa mambo ya kuunda sheria ya kuhakikisha ya kuwa tumefanikisha mambo hasa ya maendeleo ya hawa Wakenya. Mambo ya Social Health Authority, Mheshimiwa Rais, ni waombe Wakenya.
Vile tumeambiwa tuwe na imani. Social Health Authority ama mambo ya afya sio mambo ya kungojea mpaka siku utakuwa mgonjwa uone kwa macho ya kuwa SHIF inafanya kazi. Jisajili ili kwa imani wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki na tutarudi tena. Turudi tena.
Unaona guys? So Kimani Ichungwa anasema kwamba tutakukimbiza mbio, anaambia William Ruto. So hiyo ni one way ya kuonyesha Wakenya kwamba eti wao kama wabunge wa Kenya Kwanza government wameanza kuwa against William Ruto. So hiyo ndio njia moja Kimani Ichungwa ameanza kutumia ili aweze kukubalika kwa wananchi. Hiyo ndio njia moja Kimani Ichungwa ameanza kutumia kukubalika kwa wananchi. Unaona? Kwa sababu Kimani Ichungwa ameona kwamba kama nitaenda mahali ambapo nikienda mahali na nianze kupraise the president, nianze kumsifia, then inaweza fukuzwa kama burukenge. Unaona? Hiyo ndio kitu hawa majamaa wamechora, wakaona the only way, unataka tukaribisha hawa majamaa karibu, unataka tuwasongeshe karibu zaidi. Even Mount Kenya hawa majamaa wamepangia jinsi ambavyo wata approach. Unaona? Wameshajipanga William Ruto na timu yake, kwa sababu saizi William Ruto hakubaliki pale. Unaona guys, hakubaliki pale, so ni lazima waanze kutumia lugha. Unaona watu wangu, so sijui wewe kama unaona hiyo kitu, but mimi naona hiyo ilikuwa njama ya William Ruto na Kimani Ichungwa. Wakienda kila place watakuwa wanataka William Ruto, wakienda kila place wanataka William Ruto, ili Wakenya waone huyu Kimani Ichungwa pia amerejea side ya wananchi. Na by doing that utakuja kuona kwamba sasa Kimani Ichungwa na win support ya Wakenya ama support ya Mount Kenya people. Unaona, now that tunaelewa kwamba Kimani Ichungwa hawezi simama pale Mountain akaongea mambo yake yaishi kama hajafukuzwa. Unaona guys, hawezi, believe me or not, hawezi. Kwa hivyo guys, mambo yako hivyo. Pia kama unawatch video kufikia hapo guys, make sure unajiunga kwa hii channel kwa kubonyeza alama ya subscription. Guys, utakuwa umenisupport pakubwa. Then support yako kubwa kabisa ndani ya hii channel ni ku like video guys. Kisha like video, then YouTube community watakuwa na recommend watu wengi waweze kutizama. Kwa hivyo guys, siku njema, bye bye.